Karibu tena. Leo tunafanya recap ya episode 5 ya If Wishes Could Kill, episode ambayo imejaa drama, siri na consequences kali. Episode hii inaanza kwa kuonyesha jinsi maisha ya wahusika yanavyoanza kubadilika kutokana na wishes walizofanya. Kila mtu anaonekana kupata alichotaka, lakini si kwa njia waliotarajia. Kadri story inavyoendelea, tunaona mahusiano yakianza kuyumba. Marafiki wanaanza kutokuaminiana na baadhi yao wanaonyesha wivu uliojificha kwa muda mrefu. Hapa ndipo drama inaanza kushika kasi. Kuna mhusika mmoja ambaye anapata mafanikio baada ya kufanya wish, lakini mafanikio hayo yanaanza kuleta matatizo mapya. Inaonyesha wazi kuwa kila unachotamani kina gharama yake. Upande wa mapenzi nao hauko salama. Kuna dalili za usaliti na misunderstandings zinazoongeza moto kwenye story. Wahusika wanajikuta wakipambana kati ya hisia zao na matokeo ya maamuzi yao. Mwisho wa episode ndio unakuacha mdomo wazi. Kuna tukio la kushtua ambalo linaonyesha wazi kuwa mambo hayapo sawa kabisa, na hapo ndipo unajiuliza, je, hizi wishes zina mwisho mzuri kweli? Kwa kifupi, episode 5 inatufundisha kuwa si kila unachotamani kitakuletea furaha, wakati mwingine kinaweza kubadilisha maisha yako vibaya kabisa. Usisahau like, comment na subscribe kwa recap zaidi.